Tukiachana na yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Hamisi Jayara kule upande wa mashabiki, niko na Papa Mwinyi Zahera aliwahi kuwa kocha wa Yanga Afrika kwa kipindi cha nyuma, lakini pia hivi sasa ni mkurugenzi wa idara ya ufundi ama TK director wa Young Africa, na niko naye hapa tuzungumza mengi sana na siku hii, lakini pia kuhusiana na wachezaji ambao watacheza katika siku ya leo. Kwanza za kurudi kutokea Ufaransa mpaka Tanzania, pre-season ilikuwaje kwa binafsi?
Bo, safari ilipita vizuri, nalienda Ufaransa ku matunzo. Na alikuwa mgonjwa. Bo, nashukuru Mungu mapimo yote iliyofanyika inaonesha mambo mazuri. Daktari anasema kama kila kitu kiko sawa. Nashukuru Mungu.
Okay, labda utuambie kile ambacho kinakwenda kuchezwa hapa na Young Africa na Vipers FC.
Ndio.
Hizi timu zote mbili unazifahamu naamini.
Nafahamu.
Vipers unawafahamu, Young Africa unafahamu. Tukianza na Young African, ubora wa kikosi cha Young African uko wapi?
Bo, kuhusu kikosi ya Yanga Afrika leo, nadhani mnakumbuka ligi iliyopita ile mechi tulicheza na timu ya Zambia, match kama hiyo Zanaco.
Sana ilikuwa.
Okay, tulifungwa. Nikawaambia mechi ya leo tunafungwa, sio kufungwa. Timu ilikuwa bila malengo yoyote, wachezaji wa mpya wanakuya kujionesha kwa washabiki wao wafurahi. Na leo ni namna moja, leo ni namna moja, wachezaji huko na furaha ya kuya kukutana na washabiki wao, hawana motivation ya kusema kama leo njoo leo inafaa tuwine. No, wanacheza free, kila mtu mabadiliko itakuwa mingi, wanaweza kuingiza wachezaji 6, 7 kwa kubadilisha timu. Na kwa hiyo nadhani kama leo itakuwa tofauti, timu iko strong.
Umeenda kule Avic naamini wakati umerejea Tanzania umeenda kule Avic ilipo kambi ya Young African, naamini umepata fursa ya kumuona Aziz Ki na wachezaji wengine. Vipi, Aziz Ki ni wa moto kama ambavyo wanatafsiriwa huku nje?
Bo, sio kumuona Aziz Ki kwa Avic. Aziz Ki alikuwa anamjua kabla yeye kuya Yanga.
Okay. Kumbe.
Na alikuwa anamuona kuma timu alikuwa anaucheza, mechi aliyocheza nani na Berkane ya nani ya kuna mechi moja alicheza na Berkane ya Ibenge. Okay, tulisumulizia hata na Ibenge kuhusu mchezaji ule. Na alikuwa anamfahamu tokea zamani. Nadhani mchezaji mwenyewe ataongeza kitu kia zaidi sana kufuatana na timu iliyokuwa ligi iliyopita. Na nadhani mfumo huyu, nadhani kama watu watavumbua vitu vingine sana. Hata kocha mwenyewe tukisumulia naye anaona kama kweli kuna kitu tofauti na mwaka jana kufuatana na wachezaji wenyewe wiko na ile matrix. Matrix ni kusema ke wanatulia na wanatulia, kutulia kabisa kwa michezo mikubwa ni kitu lazima sana. Na hii kocha anafurahi sana kwa Aziz na hata nani jina nipotea hapa, mchezaji mwenyewe huyu alitoka Ulaya,
Gael Bigirimana.
ndio. Kocha anafurahi sana kuhusu matrix wanayo. Unasikia, na ile ndio itafanya difference mwaka huyu.
Okay, labda kwa sababu unamfahamu Manzoki, umesikia kuhusiana na Manzoki kwenda Simba, lakini naamini utakuwa unamjua kwa sababu pia ni raia wa Kongo.
Manzoki namjua.
Manzoki yukoje? Lakini pia vile ambavyo anapambwa, anaimbwa, lakini pia kiwango chake kinaonekana kukubaliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo hivyo kweli?
Bo, Manzoki mimi namfahamu tokea Kongo wakati iko nacheza Vita Club. Na alikuwa pale mara nyingi hata ku timu ya taifa. Bo, alikuwa meila hatukuwa namchukua mara nyingi, hatukumchukua hata mara moja. Okay? Ni mchezaji mzuri, meila anakosa hii moja. Na kwa hiyo Manzoki alitoka Kongo muda mrefu, sikumfuatilia tena. Sijue fasi alienda, nasikia alikuwa Uganda, okay, South Africa, sikuwa nafuatilia kabisa. Ile kosa anayo, sijui kama alishaiboreza. Kama haiboreza itakuwa shida. Kama alishaiboreza ni mchezaji mzuri.
Okay, labda siri ya Makambo ni ipi ya kufunga? Maana tumeambiwa huko kambini wakati huu wa maandalizi ya msimu unaofuata anaweka kweli kweli magoli kambani. Labda siri yake ni ipi na wewe ni rafiki yake wa karibu?
Boss, siri ya Makambo, kila mara naliwaambia Makambo ni mchezaji mzuri. Bon, bahati mbaya kocha anafanya maamuzi ya kuingia, anaingia dakika chache, acheze mamechi mingi. Kama ulizaliwa na ile nani akili ya kufunga, sio sababu kipindi fulani aucheze ili nani itapotea, hakuna. Unasikia? Hapa sasa anafunga ni sababu gani?
Ni sababu anapata fasi mingi anacheza. Unasikia anacheza mamechi ya kirafiki, wanamwanzisha, anaanza, kuna ingine anaingia, ile confidence. Na ligi ilimalizika, alimaliza vizuri, anafunga Mbeya, anakuya huku nani Coastal Union, anawafunga, unasikia akamaliza na ile confidence. Na ile confidence ndio ilikuwa anamkosea. Unasikia, na kwa hiyo leo mwaka huyu nadhani kama akakuwa na ile kupata fasi vile vile mara nyingi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, wakati huu ambao viongozi mbalimbali, wanachama, mashabiki, lakini pia wadau wa soka akiwemo mgeni rasmi ambaye pia amealikwa na uongozi wa klabu ya Yanga wakiendelea kuja hapa uwanjani, nitakuwa nakuletea kila interview ambayo itanifikia, kila mmoja ambaye atanifikia hapa karibu nasi Global TV. Nirejeshe matangazo kwa Hamis JR, naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe, TX Manane, endelea na kazi yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.